Itakumbukwa kwamba chama cha ACT Wazalendo kupitia mikutano yake mbalimbali ya hadhara tulizungumzia na kupinga hatua ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kubinafsisha bandari ya Zanzibar, bandari kuu ya Malindi, kwa kampuni ya African Global Logistics AGL, kwani jambo hili lilionyesha kila dalili ya kujaa harufu ya rushwa na ufisadi uliokubuka.
Naam, huo ni msimamo wa chama cha ACT Wazalendo juu ya suala la ukodishwaji wa bandari ya Malindi Zanzibar. Ndugu zangu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi ilichukua hatua ya kuikabidhi bandari ya Malindi chini ya kampuni ya AGL, yani African Global Logistics, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi bandarini hapo. Lakini jambo hili limekuwa zito mara tu baada ya kampuni hiyo kusaini mkataba. Baada ya kusaini mkataba, gharama za uendeshaji bandarini hapo zilipanda, na huku chama cha ACT Wazalendo wakikosoa vikali hatua hiyo kwa kudai ni jambo lenye nia ovu na lenye kila harufu ya ufisadi. Lakini pia wakaongezea kuwa jambo hilo lina nia ovu ya kuwakandamiza maisha ya Wazanzibari ambao miongoni mwao wengi wao wanataabishwa na hata mlo mmoja tu. Kauli ya chama hicho imetolewa na Mheshimiwa Bimani ambaye alioneshwa kutoa kauli ya chama chake juu ya kupinga vikali swala hili la bandari. Naomba nikuwekee klipu ambayo Mheshimiwa Bimani alikuwa akiwasilisha mapendekezo au maoni ya chama chake juu ya suala la ukodishwaji wa bandari ya Malindi Zanzibar.
Baada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupuuza hoja zetu za wananchi wa Zanzibar na kuamua kuendelea na msimamo wao wa kuikodisha bandari kwa kampuni ya African Global Logistics AGL kutoka Ufaransa katika kuendesha shughuli za bandari ya Malindi katika suala la utoaji na upakuaji wa mizigo. Tayari wafanyabiashara na mawakala wa utoaji mizigo, wafanyakazi, wasafirishaji na watu wengine wanaotumia huduma za bandari wametoa malalamiko ya kupanda kwa gharama na utoaji na upakiaji mizigo bandarini hapo na gharama nyinginezo bila ya kuarifiwa wao kama wadau muhimu wa bandari hiyo, bila kujulishwa, bila kuitwa, bila kupewa taarifa. Chama cha ACT Wazalendo tunaona ni wazi kwamba hofu zilizokuwa zimetanda miongoni mwa watu juu ya uovu ya ukodishaji wa bandari hiyo sasa zinathibitika kuwa na uhalisia wake. Ni wazi kwamba ukodishwaji wa bandari ya Malindi ya Zanzibar kwa kampuni ya African Global Logistics AGL kutoka Ufaransa haukuwa na nia njema, bali ilikuwa ni kitendo cha kifisadi cha watu wachache kujilimbikizia mali kupitia mgongo wa Wazanzibari walio wanyonge na kufisidi mali yao. Chama cha ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Mwinyi itoke hadharani na kujibu masuala yafuatayo. Moja, kwa nini ubinafsishaji huu wa bandari ulifanywa kwa njia ya siri? Tenda hazikutangazwa, hakuna kilichojulishwa, taratibu hazikufuatwa. Mbili, je, ni lini tenda ya ubinafsishaji wa bandari ya Zanzibar ilitangazwa na ni kampuni zipi nyingine zilizoomba? Ni utaratibu upi na vigezo vipi vilitumika mpaka kufikia kupelekea African Global Logistics AGL kukabidhiwa uendeshaji wa bandari ya Malindi Zanzibar? Taratibu zipi zilipopitishwa? Tatu, kama suala lililopelekea bandari ya Malindi kukodishwa na kuongeza ufanisi na kupunguza gharama na urasimu, inakuwaje mara tu baada ya kampuni ya African Global Logistics AGL Ya Ufaransa kukabidhiwa uendeshaji wa bandari imeongeza gharama za utoaji na upakuaji wa mizigo katika bandari hiyo kwa kiwango kikubwa sana, kuanzisha tozo kubwa kama zile za kuingiza magari yanayokwenda kuchukua na kupeleka mizigo bandarini na kuongeza urasimu. 4. Mwekezaji huyu wa African Global AGL kawekeza nini zaidi ya kuja kuwakamua wananchi wa Zanzibar na kufisidi uchumi wetu? Kwa nini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetumia fedha za walipa kodi na wananchi wa Zanzibar dola za Kimarekani milioni 6 kumfungia mwekezaji huyo mfumo wa e-port bandari na kutumia kiasi chengine cha shilingi bilioni 16.5 kumwekea mwekezaji vifaa vya kisasa vya upakiaji na upakuaji wa mizigo bandarini muda mfupi tu kabla ya kumkabidhi bandari hiyo? Huyo mwekezaji kawekeza nini zaidi ya kuja kuvuna faida kwa mradi aliokuwa hakuwekeza? 5. Kwa kumwekea mfumo wa vifaa vyote hivyo, gharama hizo kubwa tulizozitaja, wakubwa wa serikali na washiriki wao wana maslahi gani katika mradi huu usiokuwa na maslahi na wananchi wa Zanzibar? Chama cha ACT Wazalendo tunalichukulia tendo hili la kupandishiwa kwa gharama za uendeshaji wa bandari ya mizigo ya Malindi Zanzibar ni tendo baya ovu na ambalo linakwenda kuongeza gharama za maisha na kuongezea masikini wananchi wa
Baada ya kelele hizo nyingi kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo, lakini baada pia ya sintofahamu iliyojawa kwa wananchi, ndipo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi nayo ikaamua isibaki nyuma, bali ijitokeze hadharani kwa ajili ya kuja kutoa ufafanuzi wa jambo hili. Ndipo mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar akatoka hadharani na kuzungumza na vyombo vya habari ili kutoa sintofahamu ambayo ilienea kwa jambo hili. Mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari ametoa maelezo ya kina juu ya swala hili na amemaliza kila kitu, na kuomba nikuwekee klipu hiyo fupi inayoonyesha statement ya kuu ya serikali ambapo imetolewa kupitia mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari, ikionyesha ni kwa namna gani serikali inajali hali za wananchi wake, lakini ni kwa namna gani serikali imekuwa sikivu kwa kila changamoto na matatizo yanayojitokeza kwa wananchi wake. Naomba nikuwekee video clip hiyo.
Kwamba hapo awali tulikuwa tunakwenda kwa mazoea, okay, kwamba Fuso itakuwa bei fulani, Kenta bei fulani, Tata bei fulani, mpaka inakuja mkokoteni kiasi fulani. Sasa hawa wenzetu tuliokuwa tumewakabidhi bandari hawajafanya kosa lolote isipokuwa wameimplement kile kilichokuwa kimekubalika toka mwaka 2018. Kwa hiyo tunatoka katika utaratibu wa mazoea tunakwenda katika zile kanuni zilizowekwa za kibandari katika kuingiza na kutoa mizigo. Sasa kuna jambo kadhaa, jambo moja lilokuwa halijafanyika, labda ile consultation baina ya wawekezaji pamoja na wale watu waliokuwa wanatumia ile bandari, I mean, wafanya biashara wanatumia ile bandari katika kuingiza na kutoa bidhaa zao. Sasa kilio kimesikilizwa. Tulianza kukaa na wadau, tukenda tukakaa na wenzetu wa tuliowapa bandari, na wamekubali kwamba okay, sawa, nakubali kama hili ni tatizo, na wamekubali kulirectify. Okay, na jana, kuanzia jana mizigo yote inaingia na kutoka kama kawaida. Halafu baadaye tutakuja katika implementation ya kile kilichokuwa kimekubalika. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu tu wa kueleka sana.
Naam, ndugu zangu, Baada ya maelezo hayo ya kina kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, naomba nisiwe mchoyo wa shukrani na fadhila. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuendelea kusimama badala ya wananchi, baada ya vilio vya wananchi kuwa vingi, lakini baada ya kilio pia cha chama kikuu cha upinzani kuwa kikubwa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amewaagiza watendaji wake wakuu wanaomsaidia kwenda kulisahihisha na kuliweka sawa suala hili la bandari. Naomba nikupongeze kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuendelea kuishi dhamira ya kuwasaidia wanyonge. Chapa kazi, usiogope, kiti unachokikalia tumekuweka kwa kura zetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.